Serikali zote mbili zinasisitiza mashirikiano baina ya wizara ambazo zina shughuli, zina majukumu yanayoshabihiana. Sasa sisi kutokana na ukubwa wa wizara yetu, basi kule bara sisi tunafanya kazi pamoja moja kwa moja, sio kwamba wizara nyingine hatufanyi kazi nazo, lakini hizi ndio tumeshikana sisi moja, lakini kule bara tuna wizara tatu. Na nashukuru kwamba kikao kile cha mwezi wa Disemba kilizaa azimio hili kwamba tuwe na doria. Utoroshaji huu wa rasilimali hizi za misitu, kwa kweli tukisema tuache tu tufumbe macho, kila mtu na riski yake, kutakuwa na athari kubwa kwa serikali, lakini kwa jamii na nchi kwa ujumla. Kwa hivyo doria ni kitu kimoja, lakini chengine ni uendelevu wa udhibiti wa utoroshaji wa hizi rasilimali za misitu. Na kama tulivyosema, hili halitaki tochi. Rasilimali hizi kwa kweli zinatusaidia sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mfano sisi Zanzibar, sekta yetu ya kilimo ikiwemo misitu, sisi tunachangia karibu 25% ya pato la taifa la Zanzibar, na tunatanguliwa na sekta moja tu ya utalii ambayo inachangia kwenye 29-30%. Kwa hivyo tunafanya vizuri kutokana vile vile tuna hifadhi hizi za misitu. Ingawa tayari nimeshalizungumza, lakini ushirikiano kwa kweli ni jambo la msingi sana, na ndio maana kwenye wizara zile ambazo tunashabihiana nazo tumekuwa tunafanya vikao, tunaibua hoja, tunaibua zile shida zilizokuwepo na tunazifanyia kazi kivitendo.
Hii ni timu ya doria kwa ajili ya kuangalia namna utoroshwaji wa mazao ya misitu unavyofanyika kupitia Bahari ya Hindi, na ni doria ambayo inahusisha wataalamu kutoka serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na madhumuni ya ziara hii ni maelekezo ya mawaziri wa sekta za maliasili na utalii ambayo waliyatoa kule Dodoma tarehe 15 mwezi wa 12 2022 kwamba iundwe timu ambayo itashirikisha serikali zote mbili kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar waweze kufanya doria pamoja kudhibiti utoroshwaji wa mazao ya misitu kupitia Bahari ya Hindi. Na doria hii imeanza tangu tarehe 26 mwezi huu Juni, kwa kutembelea maeneo ya Nyamisati katika wilaya ya Kibiti, pia na wilaya ya Mafia na wilaya ya Bagamoyo na Pangani Bara. Lakini leo tuko Zanzibar hapa kwa ajili ya kuhitimisha ili kuweza kupata maoni na taarifa muhimu kwa ajili ya kukuza, ya kuendeleza mpango mkakati wa kudhibiti utoroshwaji wa mazao ya misitu kupitia Bahari ya Hindi.